Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Ilemi TV? Utakuwa nami Wilfred Nyambilile, kipindi hewani ni Cross Dongo, na leo naenda kutajia mechi 10 ambazo ziliteka hisia za watu kutokana na matokeo ya kustaajabisha ambazo tunasema matokeo ya ajabu kuwahi kutokea katika ulimwengu wa soka. Nafasi ya 10 inakwenda kwa mchezo kati ya Real Madrid dhidi ya Manchester City. Hii ilikuwa ni UEFA semifinal mwaka 2021. Mchezo ulienda baada ya Man City kutawala mpira kwa zaidi ya dakika 85 na kufunga goli moja, lakini baadaye za dakika za jioni Real Madrid wanaibuka na kushinda mchezo kwa goli 3-0, ambapo watu wengi hawakutegemea Real Madrid kupata matokeo kwenye hiyo mechi, lakini cha kustaajabisha ni kwamba Real Madrid aliondoka na ushindi kwenye hiyo mechi na kufanya Man City atupwe nje kwenye mashindano ya UEFA Champions League. Nafasi ya 9 inakwenda kwa Netherlands dhidi ya Spain, kwani World Cup 2014. Ulikuwa ni mchezo wa kombe la dunia mwaka 2014 hatua ya makundi, ambapo back in the days watu wengi wanakumbuka kwamba mchezo wa fainali ya kombe la dunia mwaka 2010 ulikuzikutanisha hizi timu, na mwaka 2014 hizi timu zikakutana tena kwenye makundi, na watu wengi walitegemea kwamba lazima Hispania itashinda tena, lakini cha ajabu ni kwamba Hispania ilipoteza kwa kipigo kikubwa, kipigo cha goli 5-1, ambapo dakika za mwanzoni tu Hispania ilionekana kwamba anamzidi Uholanzi na kumfunga goli moja ambalo alifunga Xabi Alonso, lakini cha ajabu ni kwamba matokeo ya mwisho ilikuwa ilisomeka 5-1. Nafasi ya 8 inakwenda kwa FC Barcelona dhidi ya Real Madrid, mchezo wa La Liga mwaka 2010 2011. Ni mchezo ambao ulikuwa na hisia kubwa sana kutokana na ubora wa timu hizi kwa kipindi hicho, ambapo Barcelona iliundwa na watu wakali kama Xavi, Iniesta, Carles Puyol, Sergio Busquets, Gerard Pique na goalkeeper Valdez pale, alafu bila kumsahau mwenyewe mtu aliyekuwa anasumbua kwa kipindi hicho Lionel Andres Messi. Na huku lakini Real Madrid nao walikuwa sio kinyonge. Real Madrid ukiangalia kuna Ramos, Pepe, kuna ye mwenyewe pale goalkeeper Iker Casillas, goalkeeper wa dunia ambaye tunaweza kusema goalkeeper wa muda wote. Lakini cha ajabu ni kwamba matokeo yalikuwa Barcelona walishinda goli 5 na Real Madrid walitoka na 0. Nafasi ya 7 inakwenda kwa mchezo kati ya Brazil dhidi ya Ujerumani, ambao mchezo ulichezwa ulikuwa ni wa World Cup semifinal mwaka 2014. Ukumbuke kwamba mchezo huu ulichezwa katika ardhi ya Brazil, lakini cha ajabu ni kwamba matokeo yaliyokuja ilikuwa ni ya kumpoteza Brazil mazima baada ya Brazil kubali kipigo cha goli 7-1, kipigo cha aibu kuwahi kutokea kwenye ulimwengu wa soka, unajua. Na Brazil tunaliamini kama ni taifa la soka, lakini walikubali nao kupigwa goli 7-1, na ni mechi ambayo ilimruhusu Ujerumani kwenda fainali ambapo alikutana na Argentina, pia akashinda na kubeba kombe la dunia. Nafasi ya 6 inakwenda kwa FC Barcelona dhidi ya PSG. Ni mchezo ambao ulichezwa mwaka 2016 17, ilikuwa ni mchezo wa 16 bora UEFA. Na PSG waliingia kwenye mchezo huu wakiwa na faida ya goli 4 ambazo walizipata nyumbani, lakini cha ajabu ni kwamba Barcelona walienda kupindua meza na kushinda 6-1 na kufanya PSG itoke kwenye mashindano na Barcelona kuendelea mbele. Nafasi ya 5 inakwenda kwa Liverpool. Huu ni mchezo ambapo Liverpool alicheza na FC Barcelona na matokeo yake kutoka 4-0, ambapo Barcelona ilitoka na 0, Liverpool ilikuwa na 4. Ni mchezo ambao Barcelona aliingia akiwa na faida goli 3 ambazo alikuwa amezipata Camp Nou, lakini katika uwanja wa Anfield Barcelona ilienda kugaragazwa goli 4. Na mchezo huu anakumbuka mashabiki wengi wa Barcelona, ambapo ndo mwanzo wa kumchukia mchezaji wa Liverpool ambaye anaenda kwa jina la Trent Alexander-Arnold ambaye alifanikisha goli la 4 kwa upande wa Liverpool. Ulikuwa nami Wilfred Jacob, kipindi hewani ni Cross Dongo, tutarejea.